Swala la mwisho kwa leo insha Allah, kwa vile wakati umeshapita. Muulizaji anasema mimi nina tatizo, nilikuwa na mzozano na mume wangu kwa jambo fulani kuhusu ndugu yake, akaniambia usiongee naye, lakini baada ya kufunga simu ya mume nikampigia dada yake simu nikaongea naye. Baada ya kumaliza kuongea naye nikaona message kutoka kwa mume wangu ya kusema ukiongea na dada yangu ujue ni talaka yako. Swali, hali imethibiti ni talaka au la? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, mwanamme au mume akiweka sharti kwamba jambo fulani likipita ndiyo talaka ya mkewe, basi jambo lile likipita talaka nayo inapita. Sasa katika hali kama hii inakuwa sawa kama mwanamke kajua ile sharti au hakujua, hata kama atasema peke yake kwamba mke wangu akaenda au akimsemesha fulani basi ndio talaka yake, basi hata kama mke hakusikia, kama imetokezea hiyo sharti na talaka inapita, inatokezea. Na kwa maana hiyo wanasema wenye ilmu, katika hali kama hii, ikiwa kachelewa kuiona hiyo message ya mumewe wakati mume kishaandika kwamba ukimsemesha dada yangu ndio talaka yako, basi kama hii kauli imetangulia kule kumsemesha, itakuwa talaka imeshapita. Ama ikiwa kamsemesha kwanza halafu ndo ikaja hii kauli, hapo ndio itakuwa kauli imekuja baadaye, lile katazo na ile taalika au kuweka sharti ile imekuja baada kwamba yeye kishamsemesha, kwa hivyo talaka itakuwa haikupita. Kwa ajili hiyo yeye inatakiwa sasa aangalie simu yake wakati alipomsemesha huyu dada yake, ilikuwa mume tayari ameshatuma hiyo message au la. Na hiyo atajua kwa kutizama, kwa sababu simu za sasa zinaonesha time gani imekuja message na time gani yeye kazungumza katika hiyo simu. Kwa hivyo ikiwa hii message imetangulia kule kumsemesha yeye, na maana talaka imeshapita. Na kama ni talaka ya kwanza, basi wanaweza kurejeana kabla ya eda. Mume ashuhudishe mashahidi wawili kwamba kamrejea mkewe kwa mahari yake yale yale na talaka zilizobakia. Vinginevyo, kama si hivyo, basi inapasa mume na yeye waje ofisini au wapige simu wapate wahojiwe vilivyokuwa hasa vipi, halafu wataweza kutolewa hukumu. Lakini kama ni hivyo ilivyokuja ndani ya suala, basi jawabu ni hiyo. Wallahu aalam. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kusema yaliyo sawa na kutenda yaliyo mema na yale ambayo anayaridhia, na atuepushe na kila shari. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.